Ni taswira yenye mandhari nzuri ya kupendeza hapa katika mji wa serikali uliopo hapa jijini Dodoma nchini Tanzania. Lakini wakazi wa eneo hili la Mtumba wanaona taswira tofauti baada ya kuibuka kwa wimbi la uhalifu unaolenga wanawake. Ingawa Sara Njaani anaendelea na shughuli zake za kila siku, lakini kumbukumbu za kunusurika kifo zimebaki kichwani mwake.
Akaja kijana mmoja akakuta sisi tulikuwa tumuone, tukashtukia tu anasema shikamoni, tukasema marahaba. Kajificha kwenye maalizeti, akamwambia, akasemaje, we bonge bonge, nakutaka wewe. Hapo sasa poli limekaa kimya, kavua shati na panga lake kalishikilia. Yani wana shida na wanawake, hawana shida yoyote, ni kujeruhiwa. Hata ukiwa na simu, ukiwa na hela, hawana shida, ila ni kujeruhiwa tu basi wanakuacha. Hatuna amani. Yani hata kukata kuni sasa hivi tunashindwa kwenda polini. Yule alikuwa ni ya kujeruhi. Unaona, ndio ilikuwa changamoto niliyoipata polini huko.
Ni nyumbani kwa familia ya Makuya. Ni takribani ya miezi 7 iliyopita ilipompoteza binti yao Farida Makuya aliyekuwa na umri wa miaka 14. Wakati wakiendelea kuomboleza kifo hicho, maswali bado ni mengi.
Hatua zingine hazijachukuliwa mimi ninavyoona, kwa sababu katika upelelezi wanavyodai wale walioshikiliwa wakapimwa, eti katika kupimwa wakajulikana sio wao. Kwa kweli hata mimi mwenyewe sijajua hili swala waliliachilia vipi au walilifikisha wapi, kwa sababu mimi sina jinsi, nitafanyaje? Hata kama nikienda pale sitosaidia kitu chochote. Wao ndo walitakiwa wasimame karibu na mimi kusudi kunisaidia mimi.
Mfumo wa maisha umebadilika katika eneo hili kutokana na hofu ya usalama iliyotanda.
Kwa hiyo kikomo hakionekani, suluhu bado haijapatikana. Kwa hiyo suluhu ikipatikana kitaishia mwisho.
Hata tukiwa tumelala kwenye nyumba zetu kuna hofu, maana sasa hivi wanatembea mpaka kwenye nyumba usiku. Kwa hiyo kukisha kucha mtu unamshukuru Mungu, saa nyingine tunalala mchana, usiku tunaogopa kulala. Sasa hivi wamama tunatembea na watoto kwenye biashara. Hata kama ukikaa kwenye biashara yako mpaka saa 4 usiku upo na watoto wako hapo, unarudi nao, maana tunaogopa kuwaacha nyumbani. Bora ukuta wamevunja, wameiba, lakini watoto wakiwa salama.
Wakati huo huo, baadhi ya wakazi wanaitaka serikali kuingilia kati na kufanya uchunguzi wa kina ambapo utasaidia kuwatia hatiani wahusika.
Mpaka leo sina jibu la moja kwa moja sababu za msingi za kwa nini kina mama wanauawa. Sina. Lakini hata sisi tunatafuta kwa nini wakina mama, yani kwa nini hawauawi, kwamba kuna pesa, sijui kuna nini. Mwaka jana nakumbuka hapo mji wa kiserikali kulitokea tu, tulikwenda hapo asubuhi, mtu wamekabwa tu asubuhi, wanaenda kwenye barua, maskini ya Mungu, wale watoto, mmoja ameuawa. Kwa hiyo tunaendelea kutafuta, lakini mimi nataka kusema kwa sasa serikali yetu ni sikivu, tutakipata chanzo.
Kufuatia malalamiko hayo, jeshi la polisi mkoani Dodoma linakiri kuchukua hatua kadhaa ili kukomesha mauaji hayo.
Hali ya sintofahamu kiujumla hakuna. Wapo baadhi ya wahusika ambao walikuwa wanatilia mashaka na wapo ambao tumeshawakamata na tushawafikisha kwenye vyombo vya sheria na kesi ipo na inaendelea mahakamani, lakini kwa ujumla hali ya Mtumba Ihumwa mpaka sasa hivi hali ni shwari. Mchanganuo wao mpaka sasa hivi nafikiri wako wanne ambao tumeshawafikisha mahakamani na wote ni wanaume. Lakini sasa huo mchanganuo au naoyasema tayari, kwa sababu ni kesi iko mahakamani, hayo mambo yatazungumziwa pale mahakamani, ushahidi utakuwa presented mahakamani na mwisho wa siku sheria itachukua mkondo wake kutokana na ushahidi ambao utakuwa umetolewa pale mahakamani. Mimi nitoe wito tu kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma na viunga vyake tuendelee kushirikiana kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana.
Katika miezi ya hivi karibuni kumeshuhudiwa matukio kadhaa katika maeneo mbalimbali ya nchi, huku serikali ikiahidi kuchukua hatua mbalimbali kukabiliana na uhalifu huo. Salma Harun, TMC News, Dodoma.